Tengeneza katika chuo chetu badala ya kufungua fungua mashine na barakoa tulizotengeneza ni hizi hapa.
Mm.
Tulichukua model hii tukatengeneza kwenye nani yetu hapo Don Bosco Technical.
Mm. Mm.
Hizi mashine ni hii hapa ambayo tunatumia, tulishanunua before ilikuwepo, ambayo tutakuwa tunaitumia unless otherwise ihitajike na nini nyingine.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
mabweni wanapokaa yako chini, madarasa yote yako hapa.
Mm.
Kwa hiyo kwa mgeni yote anaingia itakuwa hapa.
Mm.
Kule tena katika kuna geti lingine dogo pale tutaweka ndoo, kwa sababu wako pamoja na sisi. Kwa hiyo zitakuwa na udhibiti wa watu kukutana nao, mgeni hataki kuingia mbali na sisi mapadri.
Mm.
Kwa hiyo tuko mapadri watatu na vijana wetu wawili wanaosaidia. Kwa sasa ndio tunaokaa nao, ndio wavulana watupu.
Bweni ni wavulana tupu. Ah. Sawa, sasa sisi tumekuja hapa kama unavyofahamu, shule zilifungwa kutokea tarehe 17 Machi, na baada ya serikali kufanya tathmini ya ugonjwa na kuonekana kwamba unapungua na hali inaelekea kuwa himilivu, Mheshimiwa Rais jana akatoa tamko la serikali kwamba sasa watoto warudi shuleni wa kidato cha sita.
Naam. Naam.
Sisi kama serikali, jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba wananchi wako salama, wanafunzi ni sehemu ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana umeona tumeenda kwenye shule za serikali, lakini kwa dhati kabisa kwa kutambua kwamba sisi ndio tunafanya kazi na nyinyi.
Naam, naam. Naam.
Sisi ni wadau namba moja kuhakikisha kwamba hawa watoto hata wanaokuja kwenye shule za binafsi ni watoto wa nchi hii. Tukasema tuje tuone, tujiridhishe, kwa kutambua kwamba mtoto anapoingia humu usalama wake uko mikononi mwa mwenye shule, lakini serikali ina jukumu la moja kwa moja kuhakikisha kwamba mwenye shule anauweka usalama huo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mikakati ulioiweka kimsingi tumekubaliana naye, kwa sababu kwanza inaendana na mwongozo wa Wizara ya Afya, kwa sababu kwenye janga hili sisi anayetupa mwongozo ni mmoja tu,
Naam. Asante. Ndio.
Wizara ya Afya ndio wanaotupa mwongozo nchi ifanye nini, na nimeshukuru sana kwamba mikakati yako yote umeibainisha kutoka kwenye mkakati mkuu wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba kama mmiliki wa shule, tahadhari ni jukumu namba moja, na hata Mheshimiwa Rais jana alipokuwa anatangaza alisema wananchi hawana haja ya kuwa na hofu, ugonjwa umeanza kupungua, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kwa sababu bado upo. Kwa hiyo mategemeo yangu ni kwamba mtaendelea kuchukua tahadhari, lakini wewe mwenyewe kama mkuu wa shule na walimu mjitahidi sana kuondoa hofu kwa wanafunzi kwa kuwataarifu tu kwamba ukichukua tahadhari utakuwa salama.
Ndio. Ndio.
Maanake kuwa na hofu ni hatari zaidi ya kuwa na ugonjwa wenyewe. Kwamba unachotakiwa ni kuchukua tahadhari ubaki kuwa salama, kwa sababu hata ugonjwa wa malaria wako wanaokufa, wako wanaozidiwa sana na wako wanaopona, na wanaumwa hawazidiwi sana.
Ndio, ndio.
Hivyo kwenye kila ugonjwa, aidha ni wa mlipuko au ugonjwa aina yoyote, hali hizo tatu zipo. Mara nyingi wako watakaofariki, wako watakaopona na watakaozidiwa. Na hiyo tumeliona sisi Afrika huku, tumeliona kwenye malaria, tumeliona kwenye dengu, baadhi ya nchi tumeliona kwenye Ebola. Kwa hiyo hizo hali tatu zote zipo, lakini tunamshukuru sana Mungu kwa Tanzania kuona maambukizi kupungua na hofu kwa shule kwa wanafunzi watakapokuja. Hilo ni jukumu lenu namba moja, kuondoa hofu na kuwaweka watoto kwa kufocus kwenye kusoma.
Kwa saikolojia tutahatarisha.
Na kiongozi wetu ametuambia kwamba tukichukua tahadhari tutakuwa salama. Kwa hiyo sisi tumeridhika, na jambo la pili ni kwamba utaendelea kufanya kazi kila siku na afisa elimu wa wilaya pamoja na maafisa wetu wa taaluma, na kukiwa na changamoto yoyote usisite kuwasiliana na sisi.
Ndio. Ndio.
Na taarifa tulizozipata kutoka sekretarieti ya mkoa ni kwamba timu ya afya itakuwa iko karibu na shule hizo zote na mtapewa nadhani contact person, na ndio maana hapa katibu msaidizi wa mkoa wa tawala Tupo naye.
Okay.
Kwa hiyo nikupe assurance ya commitment ya serikali kwenye support, na serikali inategemea sana wewe kama mmiliki wa shule kuhakikisha usalama wa watoto wanapoingia shuleni. Maanake wanapofika pale getini, wewe sasa ndio mzazi wao, wewe ndio mlezi wao mpaka siku wanapotoka. Serikali yenyewe ni based on information ikipewa ni kutoa support. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa kujiandaa.
Asante.
Nadhani ile jina kwenye meza ni Father Oscar, ndio mwenyewe.
Ndio mimi ndio.
Asante sana.
Asante sana.